Jogoo wa mchana.
Mimi nataka nizungumze kwenye jogoo leo kitu kimoja ambacho kipo.
Eh.
Na sasa hivi jogoo wangu nitakuwa nagawa omo hapa. Kama mnanisikia omo kwa jogoo wangu atakuwa nagawa omo hapa.
Wewe. Wewe. Eh?
Kuna muda jogoo akikuikia vizuri, kakuingia vizuri na kupooza kwanza kafue nguo na omo. Mambo yaende vizuri.
Ndio. Eh.
Swebe, nataka nizungumze na Dina na baadhi ya wanaume ambao wa Mbeya.
Eh. Kazi tunayo mwaka huu.
Wanaume baadhi yao wa Mbeya.
Umewajua leo?
Wanafiki. Wapenda kwenda kuongea nje baada ya mshatoka kwa chiti wake zenu.
Mm.
Na hususani hao ambao wanatoka ndani kwa wake zao, wanakwenda nje kujenga mahusiano mengine ya kimapenzi. Kwenda kusimulia habari za mwanamke wake ndani.
Wanakusimulia. We.
Mwanaume kifua chako kipo kama vile kufuli la segelea la walinzi hivi, la kufungia wafungwa.
Mm.
Maana saa 7 limefunguliwa wakajisaidia haja ndogo, saa 10 wakalale. Kila saa hivyo hivyo. Kwa sababu hujui taaluma, hujui hekima ya mwanaume. Mwanaume hanaga kiroporopo kama umelishwa bwimbwi au umelishwa usembe wa wachawi.
Wewe.
Kwa sababu lazima ukae chini ujishikilie. Mwanaume lazima ujishikilie.
Eh?
Leo umeenda nje umekuta kitu tofauti na mwanamke wako ndani, usiropoke.
Eh?
Ya nini mpaka ukamvue nguo mwanamke wako nje? Mnawapaga hawa wanawake wa nje sababu ya kwanza kuwatukana wake zenu ma status. Za kwanza kutana njiani kuwatukana, kuwapiga vikumo kwenye mashughuli, kuwarusha roho.
Ha.
Una lolote, unanuka, una maajabu. Kumbe nani kayajua haya? Hata kama mkeo anayo. Ni wewe cha kubimbi mwenye mashavu kama umepewa mtenda kupuliza maputo ya birthday ya watoto.
Wewe. Sisi hapa wanaume tena.
Naongea na wewe mwenye cha kubimbi.
Vie tena.
Meno yako mbali mbali kama ndugu baba mmoja.
Sawa.
Unatoka hapa unakwenda kuongea habari za mwanamke wako nje kwa wala wako.
Hajui kupika.
Hajui kupika. Mwanamke wangu mimi yuko kama gogo.
Eh.
Mwanamke wangu hajiongezi. Mwanamke wangu mimi yuko hivi hivi, mama hivi.
Wewe. Eh.
Wengine ndio vitu vya ovyo mama.
Eh.
Mke wangu akikaa sikipa, kabene la mjumbe nyumba 10, hajichingishi, hajishughulishi.
Wewe.
Unaenda kuongea nje vitu vyote. Pasina umenogewa tu uko nje.
Kwa hiyo yule mwanamke akaja akakwambia kama nilimwambia.
Unaona vizuri? Sasa mwanamke wa nje anakwenda sasa.
Eh.
Anakwenda na kumtafuta huyu mwanamke kwa ndani. Anaanza kumfanyia vitimbwi. Mara status, mara message.
Mm.
Halo, mimi ndio mke mwenzio. Nasikia mwenzangu kupika hujui.
Eh?
Nasikia mwenzangu
Anamwambia, anampa makavu.
nasikia mwenzangu unapika tata madiba. Una maajabu ndani bwana, hata hujui kumpetipeti, hujui kumtumbua vichunusi, hujui kufanya hivi.
Ah.
Kuna vitu wanaume kama wanaume tubaki kwenye misingi yetu.
Eh.
Na ndio naposema Swebe, kuna haja ya jando la unyago kurudishwa.
Eh.
Maana kule ndiko tunakaa na mababu na mabibi, tunaambizana. Lakini kwa sababu wewe mdomo wako mchafu, basi ukiona mchafu sana chukua hata omo sukutua.
Ndio. Eh.
Usafishe vizuri, utoe hizo madoa sugu mdomoni, kwa sababu wewe una hila mbaya.
Usafishe kidogo, utoe hayo madoa sugu mdomoni.
Hii ni hila na uso dalili ya mwanaume. Mwanaume alokamilika hawezi kuongea kitu kama hichi.
Hasa kama kweli hajui kupika.
Haijalishi Swebe, haijalishi.
Eh? Kwa hiyo
Wakianza wanawake kutoleana siri za ndani za ume zao, wengine mtaza.
eh.
Ngoja niguze swali Swebe.
Eh.
Mwanamke na mwanaume nani anazalilika?
Kuzalilika.
Kwenye kutolewa vitu vya ndani.
Siri za nani? Tunazalilika wote.
Hapana, wewe kwako inaenda sana unajua.
Eh.
Kwako inaenda sana mwanaume tofauti na mwanamke.
Eh.
Ni sasa kuja kumwambia mwanamke, kaambiwa mwanamke huyu baba huyu, ukimwambia mwanamke huyu muuni.
Eh.
Na wewe ukiambiwa na wewe.
Na mimi nikiambiwa muone.
Mwanamke anaonekana kawaida, lakini kwako wewe inabeba athari kubwa. Leo mwanamke wako atoke hapa aseme ndani una bamia la ruvu.
Eh?
Na kuuliza wewe hapo mwanamke wako Farida atoke hapa aseme ndani huyo mzee una aendi bila starter.
Anabamia la rufu.
Aendi bila starter.
Sasa watu watamuuliza miaka yote ulikuwa unafanya nini?
Ndio hayo sasa. Na wewe kama ulikuwa unajua kwamba mke wako ndani hajui, kiuno chake kigumu kuliko maisha yenu, kwa nini leo ulikuwa muda wote uko naye mwaka wa 7 na watoto kwa kuzalia?
Eh.
Tufike wakati tufichiane hizi, tusiriane hizi aibu za majumbani.
Tusitiriane. Eh, sawa.
Leo mwanaume ameenda kupata pesa jipya nje, kwa hiyo nyambizi umemkuta sasa na kucha kada daraja la kijazi hapa, unaenda kuongea habari zako ndefu.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Ifike wakati jamani, kama unahisi kwamba mdomo wako mchafu, mambo yako huwezi kuvumilia, basi tatumia sabuni ya Omo ili mradi uweze kujingarisha.
Mm. Mm. Ndio. Basi.
Maana ina nguvu zaidi ya mara 10 kwa sabuni zingine. Ni kiboko madoa sugu, inaangalisha nguo yako kwa muda mrefu.
Eh. Eh. Eh.
Sabuni kidogo inakuwezesha kufua nguo lundo.
Amen.
Inakupa thamani ya pesa yako.
Asante.
Imetengenezwa kitaalamu kuwezesha mikono yako kuteleza kuto kuleta mikwaruzo.
Eh, ukakasi ukakasi eh.
Hii ndio Omo.